Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hizi ni habari za kimichezo na hii ni Choice Sport TV na mimi ni presenter wako Mr. G. Karibu katika update za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, bila kusahau nje ya soka la Tanzania. Kubwa kwa sasa na stori kubwa mitandaoni ni kuhusu FIFA World Cup Club 2025, ambapo Simba Sports Club ni miongoni mwa timu 12 ambazo hadi hivi sasa FIFA wamezitaja na Simba imeshika nafasi ya saba kati ya hizo timu 12 zitakazowania kwenda kucheza kombe la klabu bingwa duniani kwa mwaka wa 2025. Klabu ya kwanza ambayo imetajwa ni ALAHLY ya Misri ikiwa na pointi 110, na wao tayari hawa wamekwisha kujihakikishia kwenda kucheza kombe hilo, kwa maana ni mabingwa watetezi wa kombe la CAF kwa misimu mitano iliyopita, ni miongoni mwa mabingwa hao, na hata msimu uliopita ALAHLY ni mabingwa. Klabu ya pili ni Wydad Athletic Club ambao pia kati ya miaka 5 iliyopita wamewahi kutoa ubingwa wa CAF. Ndiyo vigezo ambavyo vinawafanya wakwende wakashike ama waende moja kwa moja kushiriki michuano hii ya FIFA Club World Cup 2025, ambapo nafasi ya tatu anapewa Mamelodi Sundowns mwenye pointi 81. Hii nafasi anakwenda yule mwenye renki kubwa kwa ubora Afrika, na Mamelodi Sundowns ndiye anashika nafasi ya tatu, moja ya vilabu bora Afrika. Nafasi ya nne yupo Esperance de Tunis akiwa na pointi 75, Stella Belouizdad, Atletico Petro de Luanda akiwa na pointi 49, Stella ana pointi 59. Nafasi ya saba yupo Simba Sport Club kutoka Tanzania akiwa na alama 45. Nafasi ya nane yupo Raja Casablanca akiwa naye na alama 45. Nafasi ya tisa yupo Al Hilal Omdurman akiwa na alama 33. Nafasi ya 10 yupo Horoya AC akiwa na alama 29. Kaizer Chiefs akiwa na alama 28. Nafasi ya 12 yupo Zamalek ya Misri akiwa na alama 28. Ni miongoni mwa vilabu 12 ambavyo vimeorodheshwa na FIFA wakitambua rank zao. Kumbuka, miongoni mwa timu ambazo zimechaguliwa kwenda kushiriki mashindano haya zipo klabu nyingi, lakini kuanzia klabu nambari 4 Esperance de Tunis, CR Belouizdad, Simba Sports Club, Raja Casablanca na vilabu vingine vyote vilivyosalia ambavyo vimetajwa na FIFA kwenda kushiriki mashindano haya watapata tiketi ama kibali cha kwenda kushiriki iwapo watafuzu kuchukua ama watafanikiwa kuchukua kombe la CAF, kwa maana bingwa wa CAF wa msimu huu atakwenda kuungana na Mamelodi Sundowns, Wydad Athletic Club na ALAHLY ya Misri kutamatisha timu nne kutoka bara la Afrika ambazo zitakwenda kushiriki FIFA Club World Cup 2025. Simba wanajiona kama wako peke yao, Simba wanajiona kama wana dunia yao, lakini ukweli ni kwamba wametengeneza ubora wa kimataifa kwa misimu mitano iliyopita. Ndiyo maana hii leo hata CAF, FIFA wanatambua miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, Simba Sports Club imebadilika. Simba imefanya makubwa na imepiga hatua kubwa. Simba imejikusanyia alama 45 hadi hivi sasa kwenye mashindano ya CAF, na ndiyo maana sio ajabu kuiona inashika nafasi ya saba, na ndivyo hivyo hadi FIFA wanatambua miongoni mwa timu bora kutoka Tanzania, Simba Sports Club inawakilisha East Africa na kati, kwa maana imekuwa timu bora sana katika misimu mitano iliyopita, ambapo wanaanza kukusanya ranks na rekodi zao kwa misimu mitano iliyopita. Licha wengi walitamani kuiona Young Africa ikiingia katika ranks za juu, lakini ukweli ni kwamba bado hawajavuna alama za kuwafanya waweze kuwashinda hata Simba Sports. Simba kutoka Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo bado zinajitafuta. Hivyo basi, licha kuwa Young Africa pia ASEC Mimosas na timu mbalimbali ambazo zilikuwa ni mabingwa wa ligi za nyumbani kwao zinayo nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano haya ya FIFA World Cup Club 2025, lakini kigezo ni kimoja tu, iwapo watafanikiwa kuwa machampion wa kombe la Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, ambapo hadi hivi sasa wapo kwenye hatua ya makundi. Bingwa wa CAF Champions League 2023-24 kutoka Afrika ataungana moja kwa moja na ALAHLY, Wydad na Mamelodi Sundowns kwenda kukipiga kwenye FIFA Club World Cup.